Miaka 25 ijayo pato la Mtanzania liweze kukua zaidi ya mara 5. Pili, tunazungumzia kutokomeza aina zote za umaskini hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sambamba na kuimarisha maendeleo sawia kimkoa. Tungetaka maendeleo yetu tunavyoendelea tusiachane. Hili ni eneo kubwa ambalo tumeliweka. Tatu, kuwa na ubora wa hali ya juu wa maisha na ustawi kwa wote. Nne, kujenga kikamilifu uwezo wa rasilimali watu. Kujenga kikamilifu uwezo wa rasilimali watu katika ngazi zote ikiwemo katika eneo la waandishi wa habari. Tano, kuwa na mfumo imara wa utawala uliojumuishi, wenye uwazi na unaohakikisha amani ya kudumu, uhuru na usalama wa watu. Na sita, kuwa na mfumo imara na endelevu wa usimamizi thabiti na endelevu wa ekolojia na rasilimali ili kujenga ustahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hayo ndio malengo makuu sita ambayo tunapendekeza, lakini pia utaona kwenye rasimu tunazo shabaha 20, what we call high level targets. Na hapa nitazitaja chache tu kwa sababu baadaye mmezisoma au mtazisoma. Ya kwanza ni ile ile ya uchumi, kwa maana ya kuwa na kipato cha kati ngazi ya juu, na tunataka uchumi huo uchagizwe na uzalishaji viwandani, manufacturing sector. Na tumesema hapa kwamba lengo tufikie kile kipato ambacho nimeeleza, lakini pato la taifa lifike dola bilioni 700 kutoka pato la taifa la sasa hivi dola bilioni 80. Kwa hiyo tunazungumzia kukua pato la taifa likue kwa zaidi ya mara 6 ya pato la sasa, actually zaidi ya mara 8 almost. Na tuki hii tumezingatia idadi ya watu. Wataalamu wanakisia kwamba ifikapo mwaka 2050 Tanzania inaweza ikawa na watu milioni 140, zaidi ya mara 2 ya idadi ya watu tulionayo kwa sasa, kama tukiendelea na kasi ya kuongezeka idadi ya watu iliyopo sasa hivi. Ya pili nimeshasema ya kuondoa maskini, lakini tatu, Tanzania kuwa nchi kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 wa chakula duniani. Tunadhani kwamba as a country tuna nafasi nzuri sana katika eneo la uzalishaji. Tuna sababu zote kabisa ya kuongoza katika sekta hii kwa jinsi ambavyo tunakwenda. Tumezungumzia pia Kiswahili kuwa lugha inayoheshimika na kutumika kama moja ya lugha mbili rasmi kabisa katika ukanda wa bara la Afrika na moja ya lugha rasmi zinazotumika katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Hiki Kiswahili tunadhani kwamba tuna nafasi ya kukiposition vizuri kabisa kama walivyofanya Waingereza kukiposition Kiingereza chao duniani kiasi kwamba sisi wote tunakitumia. Tumezungumzia pia kuwa na mfumo bora wa elimu katika ngazi zote unaojenga maarifa, ujuzi na stadi za wahitimu na wenye kushabiana kwa karibu sana na sekta za uzalishaji, kwamba kinachotokea katika mfumo wetu wa elimu kioana ambacho kinaendelea katika sekta mbalimbali za uzalishaji, ili vijana wetu wanapotoka kwenye mashule wawe na uhakika wanapokwenda. Lingine tumezungumzia kujitegemea katika sekta ya umeme, mahitaji ya umeme, kwamba kila mtu awe na umeme, lakini muhimu zaidi tuweze kuwa na matumizi ya umeme kwa mtu mmoja, inaitwa per capita consumption energy, kilowati 600 ukilinganisha na sasa hivi kilowati hizo ambazo ni chini ya 200. Mwisho, katika ngazi hii tumezungumzia Tanzania kuwa taifa la kidemokrasia likiongozwa na katiba imara inayoakisi mwafaka wa kitaifa, taasisi madhubuti za umma na mfumo thabiti wa vyama vingi vya siasa.